Tena leo tuko Imenti round 2. Tuko Topa Culture tena. Lebo ndio ile. Tuliwaambia huku tunawapiga ki street Topa Culture ndani. Kim. Topa Culture tuko ndani tena. Tunagotea machaji wote wa street tena. Yeah. Leo tumerudi Imenti, shughuli ni mbaya, look top daily. Look ni vulai daily, eh.
Zote.
Tuliwaambia huko bila look haiwezi. Atupige look wacha kutuita wasanii, sisi wasanii. Sisi wasanii.
Yo yo, East Kings Podcast hapa.
Wasanii wako kwa TV.
Isa wagote.
Topa Culture mwenyewe.
Ndio
Kama kawa vile unajua tu Topa Culture Daily.
Topa Culture, tuko Topa Culture.
Na hii ni East Kings Podcast.
kwenyewe.
Vach.
Vach mwenyewe hapa.
Vach Fit.
Sijui nijiite CEO, nijiite brand, ni brand, hatuwezi kuwa brand ambassador sababu lebo ni yangu.
Kweli. Yeah.
CEO pale, founder Vachfit Kenya.
Founder of Vach Fit.
Na tuko ndani ya East Kings Podcast pale.
Yeah. Kweli.
Vulai tena, si ndio?
Vula mbaya.
Mbaya.
Tuliwaambia mpige look every day. Tuko show mbaya, tuko Imenti. Na kuzoza, si chopa peke yake tunauzanga malebo, unaona malebo huku.
Tuko Imenti hapo. Manjumu pia ziko kwa wingi, vitu latest latest hapo.
Naona kwambia vitu tu ni mbaya buda. Malebo tuko nazo. Hauna excuse.
Hauna excuse.
Ama
Mbona hujapiga look? Mbona hujapiga look?
huwezi kosa doro kose look. Huwezi kosa maziwa, ukose look.
Hapo utakuwa umechoma kweli.
Look aje.
Utakuwa umechoma.
Nakosa lugha.
Wale wanaona background hapo. Shoe size ni size zote zenye unadai.
Yeah.
Hadi za watu hizi ziko.
Na tuko Imenti, wajambia shop number tuko P16. Shop P16 Imenti.
Hakika Business Hub.
Hakika Business Hub, ukingia tu hapo stairs ya kwanza utaona tu hii shop. Yeah, itakuwa true.
Ushasahau brand yako bro.
No. Mimi naitwa Jack the Shylock. Ukikwama unanipigia tenje, unaona usifungie keja nikiwa ukiona lapi. Unaileta tunaishikilia siku kama 7, tunapatiana 7 days loan, 30%. Wewe una sort mambo yako, unajisort, si tutasort tu later. Usikwame tukiusikae fala, tunafungia hadi keja. Mimi naitwa Jack the Shylock. Tuko pale Moi Avenue Bazaar. Shop 10th floor, ukifika 10th floor tutakuwekea namba hapo utatupigia. Yeah, tuko Bazaar, Jack the Shylock pia tunashukuru sana.
Wakumbushe pesa ipeanwi tu hivyo, lazima kitu ya kushikilia pale.
Lazima ukuwe na asset.
Lazima kuwe na asset. Asset ndio kitu ya maana.
Tunachukua malapi, by the way hata sijawaambia.
Waambie wapeleke na rada.
Tunachukua malapi, kama uko na lapi, phone tunachukua kama iPhone. Malapi, ma home theater, ma screen. Unaweza tufollow pale Twitter Jack the Shylock, Instagram Jack the Shylock, na Facebook pia Jack the Shylock. Utaona tu zile vitu tunachukuanga tu pale. Na tunashukuru sana vijana tunajipush. Ukifika Tausi nimekwambia acha nirudie tena Jack the Shylock tunakuanga Moi Avenue, Bazaar House 10th floor.
Kweli.
Vach, uwapatie location ya Vach Fit pale tutawapata.
Hiyo location ya Vachfit Kenya.
Location.
Mtu akitaka ujaambia unapigisha look gani, ni sweatpants, ni matrao, ni mashort, kila kitu.
Kila kitu, kila kitu kutoka juu hadi chini. Ukitaka topa hapa tuko na Topa Culture. Hii ni collabo
Kweli.
Kweli hii
Ukitaka
pia.
ni collab moja hapo hatari.
mandula.
Ukitaka mandula ziko.
Yeah.
Look pale inakuwaga Vachfit Daily. Unajua Vachfit juu chini.
Vach Fit. Watakupata wapi mneti?
Mneti mtanipata IG at Vachfit Kenya.
Yeah.
Vachfit alafu underscore KE.
Yeah.
Jina kubwa pale.
Yeah.
Kama ni personal account ni Vachfit V underscore A underscore C underscore H.
Kweli.
Facebook bado, Facebook mazee ilinikataa jo.
Nasema wewe ni Gen Z.
Ilinikataa. Mimi ni Gen.
Facebook. Bela Facebook ni watu wa kukaa.
Sema wewe ni Gen Z.
Facebook ilinikataa bana.
Facebook anasema ni ya wakale wenye walikuwaga.
Angalieni vitu wale wanataka ma new school vitu
Ma new school pia
Eh.
zimekaa.
ziko, mapal pale.
Palm Angels.
Hiyo ni lebo mbaya.
Wale watu wa Givenchy.
Ni mbaya.
Hiyo umesikia Givenchy.
Yeah.
Ile Givenchy, ile wanaitaga Givenchy kwa
Givenchy.
Usipige Dioro.
ndio.
Sera kwa hapo.
Niko mazee, utanipata pale. Namba pia iko pale kwa page. Utanipata. Kuna link pia ya website, niko na website pale, kila kitu iko hapo.
Vachi na kwa gani website?
Utanipata. Niko na website mazee.
Manze.
Umeivisha hizi mambo.
Sasa tunasonga na vitu ziko, tunasonga na vitu zina trend mazee, venye inafaa mazee.
Vile inafaa, vile inafaa.
King, waambie wale watu wanyamaze huko nje.
So
Waambie watulie tu kidogo huko nje.
Alafu Kimse, umeona ni kama unakata basi.
Iko tu sawa.
Kuna menje zingine.
Oh. Sema sound kidogo.
Ati Vachi unasema ati website tutajie website.
Website pale ni www.vachfits.com.
Yeah, www.vachfit.com.
.com.
Yeah.
Search tu pale utanipata.
Isa hujatuambia handle zako, wakumbushe mahandle tena.
Hapo sawa. Handle zangu pale Instagram @topacultureinc, utanipata pale. Ukiangalia utaona page iko na malebo mingi mingi, utanipata hapo. Kwa wale wanataka personal account yangu Isa Stereo utaiwai. Tuko Facebook, tuko Instagram, tuko Twitter, tuko hata pia inajitaje hii app fulani?
X.
TikTok.
X.
Tuko X na
X ndio Twitter.
X ndio Twitter.
bado ile
Threads.
Oh, Threads.
bado thread bado pia tuko ndani, lakini huko tuko slow kidogo juu pia yenyewe mtacheki
Oh,
Hiyo threads pia imekuwa kazi, hiyo threads ikawa ni tuenjoy.
wala jo imekataa.
Tulishine nayo siku za kwanza saa hii hata
Hiyo nayo ni kaili tu enjoy. Saa hii jo bana jo na venye ilikuwa ipiga trending hapo hatari.
Ilipiga siku mbili kaholi. Kweli. So hizo ndio handle.
Hizo ndio handle zangu hapo. Ukiwa hapo sasa utanipata.
Kweli.
Kwanza unaweza show, unajua watu wengine wanaweza shindwa hiyo ink ni nini? Hebu unaweza explainia.
Hiyo inc inamaanisha incorporation. Topa Culture ni lebo yenye inaweza kubali kujoin na msee yoyote. Uko unauza majinki, uko unauza nini, ukikuja tunapiga collab.
Yeah, mpige. Kwanza kumbusha no nini bro. No nini daily
Bana mgenge mtrue,
True,
mgenge true.
mgenge true,
mazee.
Yeah.
mgenge true bana.
Big up, big up mazee.
Big up no nini.
Shukran sana bana kwa hiyo retweet.
Kamziki polite.
Tunakutambua mbaya. Kweli.
No nini tunakubig up sana, tunangoja mbaya mbaya, yule ni legend.
Na nini tunakutambua mbaya sana. Alafu bana jo buda vitu hata zifiki hapa kwa show tukapiga vitu zako tunaweza sikia poa mbaya.
Mbaya.
Kweli.
Si tumevaa lebo zote lakini hatujaipiga mgenge mtrue bado.
True. Yeah, ground isikie ground.
Bana ifike ground waona hizi
Ifike ground mazee, hata tukuwe nayo tu hapa
Isikie ground.
vitu ni live.
mazee.
Manze. Hakuna haja tupige ma Patriots na ma New York na mgenge mtrue yuko. Tunataka kupiga moja ya California.
By the way, mgenge mtrue anatupatia inspo. Juu unapata anaweza kupigisha juu chini mgenge mtrue.
Oh, si
Kweli kweli.
Unapiga lebo, unapiga lebo, t-shirt, sweatshirt, sweatpant pale.
tu, si lebo peke yake.
Sweatpants.
Hata manjumu najua ataleta.
Lazima.
Mgenge manze, DM pale tunashukuru sana kutusupport daily mgenge.
Jo. Shukran sana jo mgenge mtrue.
Bado tuko Imenti Topa Culture daily.
Bado tuko Imenti Topa Culture na bado tunakurepresent hizi area mbaya.
Kila siku.
Unaweza come through pia. Huwezi mind.
Unaweza come through ukiingia mjini tena tupitie Imenti.
Ya mjini jua hatuwezi mind.
Bana, hivyo venye hujaiisha hivyo ndo pia sisi tunataka tukue.
Wa walai.
Mbaya.
Kwa hiyo design jo, pia Jua Kali mgenge
Big up Jua Kali pia, tukiwa pale tuko watu wa genge, big up Jua Kali.
Mgenge pia
bana jo.
Legend mtrue sana.
Legend mtrue sana jo Jua Kali.
Hata Jua Kali watu pitie tu pia Imenti manze.
baba yao.
Tupitie pia Imenti bana jo, tutashukuru pia.
Big up Jua Kali. Genge master.
Na pia mkali wao mwenye alikuwa anapiga naye hizo enzi bado Nyashinski.
Nyashinski bwana.
Naogopa Mungu pekee.
Huyo huyo sasa jo.
Kweli, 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 kweli.
Pia Nyash tunamtambua mbaya.
Ati mgenge kikaa sana anachukiwa.
Lazima aende kidogo arudi ndio mumpende.
Arudi ndio mpate.
Lazima ikae tu si kidogo.
Bana jo.
Hapo sauti iko sawa.
Sauti iko tu sawa, lazima tunasikiza muziki tu hapa.
Muziki tu polite.
Ndio tu.
Tunagotea Wakadinali kwanza.
Wakadinali big up sana.
Walitoa ngoma fulani na Kibe juzi inaitwa Graduation.
Ile graduation hiyo ni mbaya, new release pale.
Kidogo tu ipeleke chini kidogo, Graduation.
New release pale. Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya sana.
Hiyo ilikuwa mbaya. Hiyo graduation ni muziki mbaya, tunapiga Domani Munga. Munga pale aliua hiyo ngoma chorus.
Domani Munga. Ai, mbaya sana pia Ska pia hapo aliharibu mbaya sana.
Hiyo chorus. Skanali.
Pia Suicide pia anakuwaga
Skali aliko.
Alikuwa na shida na mtu mazee, ilikuwa
ameharibika mbaya.
Deadly,
mbaya.
Big up
deadly, deadly.
Ilikuwa noma.
Wakadinali.
Tunapiga kwa Kardinali.
Lajab sana jo.
Big up Kibe kusupport pia vijana wa mtaa.
Kibe kwanza ni wewe ni inspo yetu mbaya hapa mjini tutashukuru.
Manze big up Andrew Kibe mbaya. Kibe wewe ni mtu wa wetu wa street, tunakushukuru sana.
Mbaya sana.
Umesupport hao vijana. Na tunashukuru sana manze manze.
Hata ukiwa majuu bado tunakutambua.
Na hii mwezi pia wiki imekuwa ya Breeder.
Wiki imekuwa ya Breeder ameharibika.
Big Baba, Big Jiji.
Big Jiji pale.
Wazito Big G.
Breeder umeharibika. Manze naambiaga watu.
Breeder kama mimi number one, mi natambua Breeder sana kutoka Kenya number one. Unaona? Breeder yani ukimletea mtu yote inakuwa ni kama mkate mbele ya chai. Unaona?
Mapema chinja ua.
Breeder anachinja
Chinja huwa kabisa.
Chinja ua.
ua.
Ile inafaa.
Lakini pia ule demo TZ anaitwa aje? Alitoa
Rosa.
Rosary, Rosary pia bro, big up jo.
Rosary. Big up huo dem. Big up Rosary.
Huyo ni G.
Yeah, huo ni G.
Huyo ni G.
Huo ni G.
Anafaa
Huyo ni G.
I was huo alikuwa enjoy wa TZ. Huo si wa
Huyo ni wa area.
anafaa kwa Mkenya, anafaa kwa Mkenya si
yeah.
Huyo ni wa area.
huyu ni wa area.
Hadi anabonga Kisapere, huo si wa TZ.
Huyo ni wa area huyo.
Hadi kinduli anaongea kama mnduli bado.
Huo hapana.
Huyo ni wa area.
Mnduli kabisa.
Huyo ni wa area.
Wewe tunagota Rosary. Rosary pia ukiwa show, ni sio mavijana pekee.
Pia pale tu mdem pale pia.
Mademu wameweza. Kuna kama demu wameoga.
Pia kuna mdem bado nakuwaga nimetambua mbaya pale. Femi One.
Ni uno.
Kasa, Wet Masi.
Deila jo. Huyo anakuwaga amerepresent kitu iko.
Yeah. Femi tunakugotea manze.
Tunakugotea sana pale.
Ya manze na mtokeange event. Hisho tunaipigianga event tu.
Tunaipigianga event alafu sasa ukaona kama bado tutakupiga bado tunakutambua bado uko na ni ile tu bado pia mko wengi jo.
Tunakutambua tunasahau, unajua tuko majaba nini? Mko wengi. Tugote pia nani? Ule mlikuwa tangoje Wangeshi.
List wengi
Wangeshi pia.
Wangeshi ni mbaya.
Sema tu Kaka Empire tu ndani mbaya.
Kaka A.
Vile inafaa.
Big up Kaka Sungura.
Kaka Sungura bana, the King Kaka.
Kaka Empire. King Kaka.
pia.
Walio uliona hiyo movie yao ni mbaya, Kamtupe ni mbaya.
Kamtupe ni deadly.
Kamtupe ni deadly.
Pale pia nani alicheza anaitwa
Hata sasa umenikumbusha mambo hiyo Kamtupe, kuna maakta wa deadly hapo. Big up Matasi Manduve mwenyewe.
sana. Big up Diman
Ukiingia hapo tu
Dimani
Mkare.
Diman
Mkale,
Big up Diman.
Mkare pale.
Diman alipiga show moja pale safi.
Alipiga show moja hapo hatari.
Kamtupe ni kitu true yani.
Na bado wako na uchali fulani anaitwa Obienji pale.
Aucha
Obienji pia, Obienji manze.
Big up Obienji pia.
Obinji pia alicheza. Big up watu wa Juja.
Alicheza mbaya. Big up Kamtupe.
Big up Kamtupe manze. Kwanza ile movie ilinibamba sana kwanza ile ni mboka za mtaa vile zinaendeleanga unaona.
Mboka za mtaani. Hiyo ni halisi yani vile mambo
Ni shughuli ya daily, ni
Livity na kuanga.
inaendeleaga kweli.
Ati nilikuwa nasemaje, maskini peke yake ndio upelekwa kotini.
Hiyo nayo ilileta yani ile
tena ni kweli.
Tajiri upelekwa kotini, maskini anapigwa risasi.
anapigwa risasi.
Kweli.
Unaelewa? Juu kama watu wanaiba mabilioni za serikali, hata wengine wanapiga ridhe live kwa CCTV, mtu anaweka mtu hivi chini, lakini yeye
Kwa CCTV mtu anaonekana.
Anaonekana tu pale.
anapelekwa kotini. Lakini kijana wa mtaa apatikane tu ako tu na bunduki ama kitu yote, anapigwa risasi.
Kumaliza unapigwa tu hapo hapo.
Hakuna kujitetea, hata ikiwa mistaken identity unapigwa.
Unapigwa.
Ndio tunasemaje, tunataka tu hata makarao tu pia. Makarao ni vijana kaa sisi sasa hivi, hiyo ndio kitu moja.
Kweli kweli.
Sasa tena si mara makarao
Watu tu
Gava ni ya mavijana sasa hii.
kitambo. Gavana wa vijana. Na tunaomba makarao vijana pia mnasoma situation, mnakuwa ma detective.
Kweli.
bana.
Inakuwa ni kazi, usikuwe karao kama si kazi yako, unaona?
Kweli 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 kweli.
Wale watu wanakuwa makarao na si kazi yao ndio wana mada mada. Unajua kama karao ni kazi yako, unataka kuinvestigate. Ujue kijana kama ni yeye, usizamishe mtu na
Usizamishe tu mtu hivyo ati
Kweli kweli kweli.
unaona?
umempata tu na ngori tu kidogo unataka kumfanya akae.
Unamwibia shine kiasi pia.
Hata manze. Unapata pale vijana wanazama vitu waziko.
Kweli kweli.
Watu wengi wako jela manze, wamehold pale vijana wengi wa mtaa.
Kweli.
Hizi na
Ma mistaken identity.
Mistaken identity.
mapeti petty crimes mazee.
Ma petty crimes manze.
Mapeti petty crimes pia.
Unafungisha mwanaume miaka 3 juu ya ngoi mbili. Ngoi mbili za so.
Mazee za so.
Huo mtu angekuwa amezalisha, angekuwa kwa wax.
Bana jo. Alafu ukivuka tu hapa kwa boda bana, hiyo ngoi bana ni legal jo.
Ni bure kule walami ngoi ni bure.
Ukisikia vitu kama hizo unasikia kujaa mbaya.
Manze la California ngoi ni bure. US mzima ngoi ni bure. Europe mzima ngoi ni bure.
Ngoi ni bure. Canada
Canada ngoi ni bure. Aya, South Africa ngoi ni I see criminalized, ngoi ni legal.
criminalized bana.
Sasa nikuulize aje? Ngoi itakuwaje illegal na koti ya Kenya imepitisha ushoga? Yaani ukifanya ushoga huwezi fungwa, lakini ukivuta ngoi, so unajua ni vijana wangapi yani wako neti
Hiyo nayo
Sababu tu ya ngwai.
ngoi wamekava. Unajua kuwa neti ni kusema nini Morio? Tunasema serikali iangalie hizo vitu kama hizo.
Kuna
Vijana walishikwa juu petty crimes waachiliwe,
petty crimes mazee.
bana jo, aachiliwe.
watoke. Sasa Kenya ina economy na tunanid watu wa kufanya kazi. So wale watu wako jela
Tunaenda watu wa kufanya shughuli.
Waachilie
waachiliwe, petty crimes.
Juu pia watu wamereform.
waingie watu
Watu wamereform.
Watu wamereform.
wamereform.
Mtu wa ngoi akifungwa hata wiki moja, siku moja amereform.
Anachorea hata anacha kuivuta kwanza.
Watu nasemaje wali uongo?
Ni kweli, ni kweli. Mimi lakini kitu moja, mimi natetea ngoi kwa sababu hii kitu iko na benefits mingi. Iko na benefits mingi.
Sana kama mtu wa kansa anapewa.
Bana, imsaidie.
Unanielewa?
Bado hata yenyewe kama product tu inatumika kufanya vitu zingine mingi sana.
Beauty product, kutengeneza karatasi, bhangi ni kila kitu.
Beauty products bado ziko ndani. Kila kitu mazee.
Ni tree ya God, ni plant ya God, hakuna plant kama ile.
Yaani hiyo ni kitu yani tulipatiwa sare tukaambiwa shikeni hii mzee nje.
The African cigarette.
The African exactly.
Kwa wale sawa na mezea hiyo tunaongelea the positive side. Juu negative zake ni kidogo sana unapata.
The positive.
Na bado unajua hizo negativity za ngoi ni kitu yote, hata maji ukikunywa sana, hata sukari ukitumia sana, hata chumvi ukitumia sana, Hata Fanta ukikunywa, hata soda ukikunywa sana.
Ukitumia sana. Unajiuliza mbona mtu anakataza kunywa soda?
Bana.
Yule ameipiga vile haifai, unacheki?
Haifai. Hakuna kitu haina effect ukitumia vibaya, ni wewe mwenyewe.
Hakuna kitu haina effect kweli.
Ni wewe, ni control tu yako.
Hata kwako kwa keja ukiwacha stima kila saa utaumwa na kichwa.
Alafu sana nakwambia hiyo sasa inapigwa hata na watu corporate. Mtoko pale off yako makuki mbaya.
Wiz Khalifa ni mabilionea saa hii, ngoi Wiz Khalifa
Mabilioni.
Inapigwa nao mbaya.
amepata domo na ngoi kushinda mziki.
Si uongo.
Mimi lakini nasema hii nostalgia ya ngwai ilianza kutoka tene.
Na two chains. Watu wataki two chains.
Unaona tukiwa wadogo ulikuwa unaambiwa ule mzee anavutanga bangi.
Na two chains iko na shadi ya kubwa kupita
Sasa hiyo kitu inakuja ikagrow na watu wengi ikakuwa
Unadhani ati
But unajua, but mi kitu imenibamba ni ati hizo enzi watu walikuwa wanavuta local.
ati bangi ati ni kitu mbaya.
Sasa kumekuja strains different kulingana na venye unadai, unaona?
Kweli.
Unaweza piga wike kipurple haze wewe venye unadai wewe kusikizia, unaona? Alafu pia amount na unajipimia pia.
Unajua mimi nilikuwa nasema ngoi ni kama ngoi ni venye unadai kufeel. Leo kama unataka kukula, unakula sativa.
Venye unaionyesha.
Yaani ngoi kuna mood.
Si uongo kweli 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 kweli.
Unajua kuna leo kama unataka kumedi unapiga na sativa na indica, unatulia.
Indica.
Venye unadai.
Ngoi ni mood yenye unadai, unaona ni kitu ya God inakuset venye unadai.
Hii kitu sijui mbona hawajaikubali. Imeimbiwa ngoma ngapi bro?
Mingi sana.
Mingi sana.
Ngoi nikuuliziaje? Tei tu weekend moja, tei inauanga watu wangapi? Accident za road.
Kwanza hapo juu hata
Hata nasema hata leo usiku, leo ni Friday.
Leo ni Friday.
leo ni Friday leo.
Kuna watu watanyuria juu ya tei.
Kweli kweli kweli.
Wewe ushasikia ngoi mtu amededi juu ya ngoi?
Kwanza hata nimekumbuka bana ule chali fulani alituacha, ule alikuwa ameimba ile ngoma ya Ngoi, alikuwa anajitaja.
Ah, RIP yenyewe, wewe chali anaitwaje?
Bana Joy, RIP Joy, RIP Joy. RIP Joy anajiita nani? Hebu
Something Africa.
Abu Google, wewe chali anaitwaje?
tuangalie hapo tumse.
Nani tenje anaweza Google?
Something Africa.
Ile ngoma ya
Nani?
Ule ngoma ya mangoi yule boy anaitwaje?
Bangi.
Something Africa.
Oh.
Something akona initials I think.
Something Africa, Africa something.
Bana jo, si ndio hii hapa.
Hauna tenje?
Hebu
Tuna big up.
Nacheza doba.
tuangalilie hapo.
Tuangalie.
Tuna big up tu mtu angaliange tu huyo boy alikuwa real G.
Huyo bana alikuwa real G jo, alikuwa real G.
Na alidedi juu ya suicide.
Andika ngwai song, ngwai song.
Juu ya suicide. Bado hapo pia tuko hapa bado juu ya mental health bado.
Yenyewe pressure zimekuwa mob, pressure zimekuwa mob. Kweli.
Pia sisi venye wanatuona hapa hivi venye tuna tukiol tukibonga bonga hapa inatu relax mind.
Chana Lil Maina, chana Lil Maina.
Watu wana vitu mob.
Behind the scenes mazee.
Kweli usione hivi hapa tu unatuona mbele ya kamera.
Oh, bangi, si ngwai bangi.
Pia sisi tukitoka huko nje tunapiga
Watu wana mambo.
Bangi.
nini mbaya.
Kwa website gani?
Usione, unaona ukiona kitu mbele ya kamera usieke ati hao watu wako mbele yao.
Naona kuna sawa nitapenda kuja huko mtu.
Hadi hata hapo sawa, kweli.
Sasa hata hiyo ndio hata inafaa tuanzishie topic yetu ya kwanza.
Ah, by the way leo tunakuja unaenda kijana.
Eh, kuvaa
Kuvaa inafichanga vitu mob.
Kweli.
kweli.
Nikuwekea tu sahi eh?
Kuvaa inafichanga vitu mob mbaya.
Unaona kuvaa inaficha vitu mob.
Mbili.
Kama sasa ukatuangalia sasa unaweza dhani labda mifuko iko maziwa.
Bangi.
Huwezi jua yani vile tuko unapata.
Mimi nakwambia ija.
Hivi ndio hali ya mtu kweli.
Huwezi jua.
Just imagine Africa.
Nilikuwa na mteja nimeingia.
Just imagine Africa.
Just imagine Africa,
Hey,
Ndio hiyo, ndio
rest in
just imagine Africa
hiyo.
peace yo.
rest in peace.
Rest in peace.
Rest in peace mazee.
And a Rasta man never die.
Ingie
Rasta man, eh?
Kuna sisi bado.
Kweli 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 kweli.
Ako tu area tu you never go anywhere.
Bana yote tulimrecognize bana, aliimbia hiyo ngwai bana ukasikia
Yeah. Mwanza leo mali tuenda lazima tucheze huo muziki.
Hadi
Ndio kweli.
Na tunaambia editor manze weka picha ya Just Africa hapa mali tunabonga, mali tukibonga utaweka.
Tuweke hapo picha hapo tu kumbe ni real.
Hata mimi naenda nizimark nisisahau.
Uzimaka hapo uangalie angalie nini. Hata ungeandika hapo kwa notebook tu kairada.
Kweli. Manze, yani mimi nilistuka hata huyo Jeme dedi ya suicide manze, mimi nilistuka.
Lakini vijana jo, suicide jo ni
Hiyo inauma jo. Inauma sana.
Manze, Morio manze, before ufanye hiyo kitu jifikirie tu yani tu hold kidogo tu, si ndio?
Hata tuseme kuna zile points zenye zinakuwaga of no return, lakini zoea tu kubonga.
Ametoka kiasi.
Zoea kubonga.
kitu mimi
Kubonga inatoleanga mtu mambo mob.
najua kila kitu inakuwaga na solution.
Yeah.
Na solution number one hiyo kubonga. Ukibonga na msee, hawezi jua.
Yeah. Yeah.
Huyu msee pia anaweza kuwa anapitia maybe kitu yenye wewe unapitia.
Hapana.
Alafu pia anakupatia tu advice kidogo, unaona by the way, labda hata mimi hapa niko, labda mimi tu naweza jitoa tu, naweza jitoa hii situation hii.
Hiyo bwana Taguji.
Kwa sababu watu wengi unapatanga wana holding vitu zile
Niko sawa mipango yangu.
Shida yako
zinawanini sana. So unapata haubongi, mtu hajui shida yako ni gani, mtu hajui unapitia nini. In the long run unaenda
Kweli ji.
Hello.
tu umetulia, unaamua hii maisha jo si yangu. Unaona?
Manze.
So vijana mimi nawashow like make sure tu, yani unabonga tu na msee kila siku, bonga tu na mtu, mwambie tu hiyo kusocialize tu kidogo, hata kama ni mavijana tu mabeshte wako, socialize tu nao, piga story na wao nini, inasaidianga sana.
Kweli kweli. Muhimu.
Ndio.
Lakini vacha hapo unajua bado kuko na challenge juu unapata unapigia msee story anaenda kula veve na story zako, unapata.
Kweli kweli.
Ile umemwambia mtu kuhusu situation yako ashaenda pale Vach kwanza anakapitia jo. Vach sijui hata keja sijui imetingwa sijui nini. So unapata yeye anafurahia kuieneza, unaona?
Lakini sasa unajua mimi kama mimi nikishaitoa, nikishaitoka, wewe ukishaitoa uko sawa, wewe itakuondokea.
Wewe usijali, unajua nini Isa? Mimi hata nasemanga mtu anabonga tukibonga tukiwa wawili hapa. Na najua umeniambia kitu ya maana sana. Na kitu ina yani si hata ya maana sana, ni kitu tu wewe ndio umenikalisha ndio unichapie hiyo kitu.
Mwanaume before kama kwambia ati amefungiwa keja, unajua hiyo before kuitoa hiyo inakuwa ni kitu strong.
Kweli.
So by the time mwanaume anakuambia hivyo, then wewe unaenda unaambia wanaume wengine, wewe ni mtu mshenzi.
Eh, bana jo.
Hata wewe ile story na mtu ati anakuambia nani alifungiwa keja, mwambie pause. Hakuna mtu hajaifungiwa keja hii Nairobi. Na kama hujaifungiwa keja wewe Nairobi, wewe ni fala.
Wewe si wa Nairobi bana.
Wewe si risk taker, wewe si wa jiji.
Wewe ni jiji.
Wewe bado, wewe bado.
Mafala peke yake ndio wafungi yangu keja.
Eh, alafu pale kidogo ukiona umekwama kwama, just the Shylock hapa.
Kweli?
Ekelea hiyo tenje, usilale nje juu uko na tenje.
Hata usisikie aibu.
Usisikie aibu hata kidogo.
Unajua ukisikia aibu, wewe ndio utasota peke yako.
Kweli kweli kweli.
Unaelewa?
Hapo ni ujibonge.
Na mimi nasemanga hivi ati God, wewe unaweza omba God basi venye ulikuwa unasema kujibonga.
Lazima ujibonge.
Unaambia ngo unaweza kaa chini, uambie God, mimi nataka kufungua shop fulani area fulani, mimi nataka kitu fulani kitu fulani. But mimi no believe aje wanaume ndio God. Utapata venye utajibiwa hiyo maombi na God, wewe uta realize. Ndio nasema aje, lazima ukae na wanaume daily.
Utamuona kwanza.
Kweli.
Akishanga every day, usikose kupitia wanaume wawili watatu. Kitambo before mlamrea, mlame ya kam. Wanaume walikuwa wanashinda hapo wanafanya job sana, walikuwa wanashinda pamoja. Juu wewe unajua utakaa na ubonge kitu, ukikaa wanaume wa saba ubonge nao ama wanaume watano tumekaa chini. Hakuna kitu wewe unaweza kuwa umepitia yenye mimi sijaipitia before.
Si uongo. Kwa hivyo pale hata experience pia iko
Kweli.
Maombi zo ujibiwa na wanaume, hakuna malaika atatoka juu.
juu. Si uongo.
Kweli.
Sawa. So lazima uende na wanaume unabonga, wewe usijali venye wewe ni advice unataka.
Kweli.
Unaelewa, bonga Mungu, wewe utasikia kitu umebonga nisikie yenyewe basi. Hiyo kitu umebonga ni ile kitu nilikuwa nafikiria manze. Wewe nilikuwa nataka kwenda kufungua shop Eastleigh. Vacha shaniambia ulikuwa unataka kwenda kufungua, hata niko na mori wangu huko ndio.
Anaweza kutoa.
Tunaenda huko.
Unapiga link pale pale nini nini.
Alink pale inakuwa kupata kule Sigongo shop napata.
Inakuwa
Hiyo story niliongea mbele ya wanaume. Wanaume ndio ujibu maombi ya mwanaume mwingine. Ndio kama unaambia ngo lazima mkae na uko na kashosho kwa wanaume. Hata kama mtakuwa mabeste sana, mnabonga.
Unabonga tu.
Sawa. Hata kama itaishi hapo lakini tunabonga.
Na ndio maana sasa unapataga kuna kikao sasa.
Bas, wanaume lazima wako na kikao.
Uko na ule msee mnatuliaga naye mna relax kama ni hiyo drink mna sip pamoja nini.
Lazima ujiforce hata kama wewe si mtoka na wanaume, acha nikwambie bro.
Hata kama ni intro jaribu jaribu tu ile kidogo kidogo tu.
Manze ukiendelea hiyo intro iko na uko introvert pia iko na disadvantage sana, unaelewa?
Mingi sana pale.
Ni kitu poa utakuwa na maziwa huku na but kwa pia watu ndio do.
Watu ndio vitu bro.
Watu ndio vitu.
Watu ndio vitu.
Unaelewa? Sasa elewa hivi, vijana hatuna place za kukaa. Ndio nawaambia vitu, ndio tu avoid hizi suicide mingi. Tuache kuweka makaratasi mbele na masaa mbele hizi do. Lazima una create time hata kama ni daily. Kutoka job pitia mali wanaume watatu wanne wamesimama. Piga story nao hata kama ni 1 hour before ingie kejani. Hivyo ndio mwanaume utoa stress.
Kweli.
Lakini wewe utaenda job uko job unadu uko na mademu.
Pressure.
Tena urudi kwa keja bado uko na dem. Dem huongezea, dem hatoangi pressure.
Leo ongeze.
Pressure inatolewa na wanaume.
Sababu yeye anatafuta solution tena.
Pressure inapanda.
Yeye anatafuta solution tena wewe unataka kumuuliza solution.
Wewe utakuuliza solution eh.
Wewe unafaa uende kwa wanaume utafute
Utafuta
Na hizi kwa solution.
solution.
solution huko eh.
Kweli?
Haezi unafaa ukae kwa wanaume. Ndio ukienda kwa keja na mama sasa unakuwa umesha unwind, ushafikiria, usharushia ujanja ingine, unaona?
Pitia hapo base.
The more unakaa na wanaume, nilikuwa na show hata wasee. Mchingia na hiyo story ulikuwa umesema leo ati look you unafichaga hivi.
Ndio kinafichaga mambo mengi.
Tukirudi ile mambo ya suicide ati venye si unatuona hapa tumepiga hizi manjeko sidhani ati tuko na maziwa. Mimi hata unaweza pata mbele nyuma hata sina 1500 ama tao. Sawa? Lakini niko na flow, kesho ndo nikiamka najua ndapiga tao. Kesho kutwa ndapiga tao, si ingine so saba.
Na bado imani iko juu.
Unaona flow iko. So usione ati watu wamepiga luku dhani ati wewe ndio una shit. Ukiangalia poa wewe unaweza kuwa uko mbele na kitu fulani na ujui.
Kweli.
Unaona? Hii mambo unaonanga kwa kamenje. Unaona watu kwa kamera ati mtu na demu yake. Ndio unaambia ngo sana sana hata wale watu upo sana, demu na chali. Wanakuanga ni watu wapendani. Lazima wa prove sana kwa mapenzi yao kwa watu.
Wao ndio wanapendana. Lazima wa prove.
So wewe kama hata demu yako wewe ukiwa keja na demu yako, wewe ndio unajua mnapendana ukweli ama uongo.
Alafu sasa unajua wakianza kupost, inabidi wasiache kupost.
Unaelewa?
Ndio
Bas.
Sasa
msimuulize, kwani wanaendeleaje, kwani tena?
Tusiulize tena.
inakuwa pressure ingine haiishi.
Kwani mliachana?
Kwani mliachana tena?
Hizo ndio maswali zinakuja baadaye huko.
Alienda wapi huyo?
So kitu ukweli utaiona IG ama uione pale sana.
Kweli eh.
Unaelewa? Chema cha jiuza. Unaelewa, si lazima ipost.
Kweli? Si uongo.
Ukiona tu hivi ndio kama ukiambiwa kijani kwako, hata ukiona kademu kako usione ati wale wanapost sana ati ndio wanapendana zaidi kushinda wewe na yeye. Nyinyi hamna masaa ya kuprove. Unaelewa? Hawa wanapost sana, kuna kitu wana aim.
Wanatry kuprove.
Labda huyu dem anataka kukasirisha ex wake. Huyu chali pia labda anataka kuonesha ex wake alipata mtu mwingine. Kwa hivyo kama anataka kuonesha ex yake, si bado ako na feelings na mtu wake wa
Alafu unajua
Ni status,
huyo huyo.
kweli.
inakuwaga status.
Ni status.
Sasa hata unapata uko na mdem miaka kama 2, kumbe wewe ni rebound. Wewe ulikuwa unamsaidia kuheal.
Anataka yeye kuheal tu.
Bana jo wewe pale unadhani.
Ama anataka kwanza ule ex wake achane na ule mwingine aonekane atarudi.
Tumiwa kama rebound pale.
Ukiona demu yako anakupiga picha mingi sana chorea.
Hepa, zizi.
Mwambie hizo ufala ufanyangi, hauna hiyo time.
Si ati nini hapo yenyewe madem tumewaonea, lakini si ni wanaume.
Ni ukweli, ni ukweli.
Mimi nimekuja kupiga hiyo research. Research ama statistics. Ati ukiona watu wanapiga picha sana.
Pia experiences mazee.
Pia experience.
Pia experiences inaonyesha.
Na mimi nasemaje, tusiweke hii kitu sana. Hii kitu inafanya mavijana wanajimada pia ama na ati kuwa na dem imekuwa ni priority.
Siku hizi mazee
Ati vijana hadi kuwa na dem ni kitu bigi, hata ndio kwa maana inafanya ati kijana akikulio dem anasikia vibaya, anaona.
But I think ni vitu watu wanaangalia pia.
Hata nikwambie, nikuulize, mimi kulio dem ni kitu ya kawaida sana. Sasa juu ya nini?
Hakuna wako.
Juu ya nini number 1? Na depend wewe. Wewe dem yako akikula wewe, but wewe unajua wewe ni mtu wa ngima. Sawa? Wewe unatafuta ngima, una haja, una time ya kushinda umeshika tenzi ya dem yako. Sawa? Una time ya kushinda umefuata mtu wako above 18 years old. Sawa?
Kuna akili
Na wewe pia ni mwanaume lino kitu safi. Unajua kitu yako ni safi na pia inajua ni safi. Sasa it's upon her. Pia anajitambua.
anajitambua.
Akikulwa huwezi fungia kitu, itapigwa. Kama ni ya kupigwa itapigwa.
Itapigwa.
Hata umnunulie ndege kwa na buruka asipandange mati.
Kani ya kupigwa atapigwa.
Atapigwa na pilot.
Ya kugo itago.
Sababu hapo ndio kitu moja inaitwa kitu inaitwa loyalty.
Mavijana ndio loyalty. Ndio nasemaje mavijana wasiweke hiyo kitu sana ati nimekulio dem nini.
Loyalty ndio kitu.
Akipigwa tu hivi mwambie songe.
Na hiyo kitu imeleta mambo mob pia.
Na ni kitu ya kawaida. Hiyo ndio unaona, tunachekelea vijana.
Imeleta mambo mob.
Wewe ulikuliwa, wewe ulikuliwa, unajua hizo vitu.
Mzee anaenda anajiangalia hivi kidogo anaona hafai. Anajitake.
Anajinyuria. Na kijana hadi anaacha maziwa. Unajua kuna watu wanajinyuria na wako na dojo alikuliwa dem.
Lakini unajua anafaa ajue, hakuna mtu wa mtu, si wote ni wa Mungu bro.
Mimi kitu mimi lakini kitu
Ukitoka nje pale, si wote ni wa
Hakuna mtu wa Mungu.
mimi najuanga kitu moja. Sisi mandume sisi ndio tunakuwaga maasset. Sisi ndio tunakuwaga maasset. Hao ndio wanakuja.
Itabidi tu wamekubali.
Wewe ndio prize. Ule jamaa
Itabidi wamekubali.
Sisi ndio prize mazee.
America anasema wewe ni prize.
Sisi ndio prize.
Wewe dem kama amepigwa, yeye ndio amekosa, amejikosa kujiheshimu. Sawa?
Si ati amepigwa, amejipigisha.
Amejipigisha.
Pigisha.
Thank you, thank you, thank you. Amejipigisha. Asonge sana.
Amejipigisha.
Asonge sana kuliwa dem.
Unajua bado tunafaa tukubali. Before kubali hizo mambo zote jo, asha make up mind yake. Unaona madem si kasi. Si kidogo unatoka hivi kidogo unapatana na ingine ushaira ushi. Hata una hata kitu yote.
Na bila feelings, hata una feeling na yeye.
Hauna feelings hata hakuna kitu.
Dem before apangue miguu zake mbili alikuwa amefikiria.
Bana jo amemedi akaona
Hii ni process. Ameifikiria sijui wiki ngapi.
akaangalia Topa Culture akaona
Na but watu wengi unajua niko nasema vijana wengi wangekuwa tena magari, vijana wengi wangekuwa na vitu mob, wangekuwa hata na ma 65 ma 75 kwa keja, wangekuwa hadi na ma PS5. Blanda yao unajua inakuwa nani? Kufuatilia dem asipigwe.
Alafu bana
Wewe ukienda job kila saa akili yako ni kwa dem, ati dem yangu asipigwe.
Umeweka pressure. Umeweka pressure place haifai.
Huwezi kuwa na time ya kutafuta dona bado utafute dem. No. Kama dem yako anataka hiyo attention, mwambie nienda napatia nanga attention karao, ama ende kwa CID akapata hiyo attention.
hiyo nayo haiwezi.
Unasikia? Bini unasemaje? Hauwezi kuwa mimi namka natafuta ngima na wewe unaniambia kila saa nikuchunge. Enda ukajipigishe na huko.
Aje.
Lakini unajua inaletwa na nini? Ile design yenye unapata mdem life ushampatia life top.
Kweli?
Wewe kwanza, wewe kitu ya kwanza wewe ni setter, sawa?
Kweli.
Unaishi life si yako.
Baadhi ndio baadhi hata tuseme hapo tusilaumu pia mademu. Unajua dem pia kidogo acheze vile, ule chali anakuwa vibaya.
Sababu pia yashaangalia pia. Unajua mdem as long as anajua huwezi mtolea miti
Acha angalia na.
Baadhi hata si ngima.
mbao, hawezi pitisha miti mbao.
Baadhi akijua ni janje, hawezi jaribu.
Unaona?
Haizi jaribu.
Lakini sasa uliharibu wewe pale.
Siku ya kwanza ushamuonyesha.
Baadhi hiyo ni point, hiyo ni point.
Ukaenda pale kwa Shailo kuwekelea iPhone yako.
Kweli.
Ukakuja na miti so hapo polite.
Mkapiga drink.
Ukapiga drink expensive. Alafu kesho nampea mkunywe konyagi. Anakuonyesha haiwezi.
From 100 to 0. Haiwezi. Inafaa kuwa 0 to 100.
Hata anakuuliza ni nini hizi?
Hizi ni gani?
Hizi ni gani tena?
Ungeingia hivi, hata afadhali jana ungeniambia ukweli tucheze polite.
Kuwa ungecheza tu polite, ungeanza tu polite.
Noma.
Na usisahau tuko Topa Culture. Makofia.
Tuko Topa Culture, hiyo ndio ilikuwa intro yetu pale.
Malebo kizidai.
Tumepiga wale wenye tumeweza kupiga malebo kidai, matisho, matrao, vitu mbaya.
Yeah. Mabucket hat kaa hizi. Hizi pia hizi masnap, mabucket hat ziko, mashades ziko.
Masnapback pia. Vitu zote zinapatikana, mashades ziko.
Ya manjumu ziko.
Itisha hata hizo bling.
Hata waambie kuna
Silver ziko pia.
Yeah.
kitu pia wajuani, kuna kuwaga na jewelry ya Topa.
Kuna jewelry ya Topa Culture sasa pale.
Ah, hata ndio niko. Baadhi uso unajua umeingia hivi kashinda kwa lile kwa lela bendele kaje. Kumbe alililia, hebu ambie jewelry za Topa.
Kuna pale Topa yako pia unaweza iweka pins kwa wale tu wenye wanaweza ona ile lebo yangu vifiti.
Mapinu na hii venye ni mbaya.
Kitu tu inakaa tu authentic
Kweli?
Inakaa authentic mbaya.
yani. Unaishi tu pale kimajuu hata kama uko majini pia.
Tunaingisha town. Tunakuingisha town. Unajua niko naambia mtu unaweza kuwa uko Nairobi lakini hujaingia town.
Tunawapeleka na rada.
Kiakili hujaingia town.
Uko Bukinya bana.
Lakini unajua Hadi watu wako na maziwa na wajui watabai nini, wajui hilo look watapiga, wajui mtu wa kuwashikanishia, wajui look.
Sasa kama wewe ni mseka huyo nitafute, tafuta Virchfit Kenya.
Kuna watu wako na do.
Bana.
Eh, tunakupigisha look.
Kama uko unataka hiyo t-shirt, usiitishe t-shirt peke yake. Wewe niulize unataka kupiga look gani?
Hii look utapigaje?
Mimi nitakupatia juu chini na
Utaishikanisha na nini?
Utashikanisha aje kweli?
utafurahia.
Hata hizi kwa nguo za wadhi, unataka nguo mapya za wadhi zote. Wewe tuambie unatakaje, kuna hawa ni ma stylist.
Kila kitu inapatikana. Sisi ni ma stylist hapa.
Ma look master.
Alafu bado nilikuwa nataka kukumbusha watu jo. Jikumbusheni, dress to the occasion.
Yeah. Dress to the occasion.
Dress to the occasion bana.
Wah.
Usikuje pale dunda kidogo ni sando umepiga suti, wewe ni pasta ni.
Yeah. Wah. Wah. Kweli.
Unaona?
Kweli.
Unachoma tu jo.
Ama ni kuuza brand. Unajua pia wengine huenda ati dunda ati wamepiga suti ati ndio watu wakuone.
Unajua inalingana, unajua tuseme kama ni suti, unacheki hata
Eh, maziwa.
Eh, ati ukae maziwa.
tukasema tuseme by the way big up ni Nimrod Nick pale.
Ni
Uone msee pale kidogo anakupigia suti ile kuonesha inspo. Yaani anaweza kupigia nini fulani. Lakini sasa unapata Nimrod Nick ule fulani anajiita NN.
Ni mro ule kijana wetu ule maniga
NMC.
Ah, yeah. Big up, big up, big up, big up.
Big up Nimrod Nick. Jo.
La Firma Beats.